Gũkũ rĩ, nĩngwenda ũmenye na mũmenye mũtitũ ũrĩa mũnene mũno wĩna haha rũgongo, nĩguo kana tiguo? Kũrĩa Mau Mau marũagĩra, na itungati cia Mau Mau nĩ ithuĩ, na itungati cia rũrĩrĩ nĩ ithuĩ. Andũ arĩa mararehe mbeca gũkũ mũkauga andũ arĩa marona mathĩna rĩ, tũmanengere kanyamũ. Andũ arĩa matarĩ na ciana matarahota kũrĩhĩra school fees rĩ, tũmanengere ceki cia bursary. Nĩguo kana tiguo? Gũtungata rũrĩrĩ na ti kũu. Mimi nataka kumaliza kwa kusema hivi. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka wa 22 ndiyo mambo ya yesa, yesa, yesa ilianzia. Na hayo mambo yalianzisha huko Kaviroine, katika parish ya Kaviroine. Na mtu aliyeanzisha maneno ya yesa, yesa, yesa mnamjua. Na alisema hayo mambo mbele ya mapadre 9 na kandamnasi ya watu. Akasema yeye akiingia katika serikali ya William Ruto hatakuwa na hata siku moja ya kuenda kando na vile anavyoambiwa na mdosi wake William Samoei. Nani? William Samoei? William Samoei. Na kwa sababu nyinyi mko na mambo ya kuangalia filamu, muende muangalie, nimewapatia siku Kaviroine katika mazishi ya jamaa fulani. Sasa huyo ndo mtu anakuja kutusomea. Ati anasema ati Mr. Yes Sir. Ati sasa anasema kwa sababu naibu wa rais anasema yes sir, ati sasa yeye ni mtu ati hana ajui ni nini anafanya. Mimi nataka mumuulize, na mimi kutoka siku ya leo muniangalie kila juma, kila wiki nitakuwa nikiwaambia huyu alisema hivi na sasa anasema, turudie, alisema hivi na sasa anasema, ndio tuweze kujua watu watapeli, watu waongo, watu ambao kazi yao ni kupiganisha raia. Na mimi sitakoma kuambia watu wetu mambo inavyofaa. Na mimi naomba sasa niwakaribishie naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki.